Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, make sure you subscribe. Guys, ni road to 4K subscribers, tumebaki na less than 10. You can imagine 10. So guys, kama unajua huja subscribe, let us make it 4K this day. This week ama today ama tomorrow ikiwezekana. Sijajua maana hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu juu si kila mtu atasubscribe. Anyway guys, kuna watu wanashinda wanauliza, we Senior Dave leo hajapost any update. Guys, iko hivi, kwa wale ambao wakuwa live jana ama ambao walitoka live mapema, juu kuna watu walikuwa live but kuna wengine walitoka mapema. Senior Dave pesa zilikuwa zitoke ngapi? I think zile zilikuwa zinahitajika kotini bond, it was around 500, si ndio guys? Na kuna pesa zilichangwa kule, so sitataja zile pesa zilikuwa ngapi, sitataja, but nyinyi mnajua pesa za kotini zilikuwa ngapi. But kwa Senior Dave pesa ambazo watu walichanga zilikuwa pesa mzuri. Bado kwa Malaika kuna pesa zilichangwa pesa mzuri. Then leo mnaona Senior Dave haja update, as in the team haija update chochote. Ina maana gani? Hao watu waliambatana wote wakaelekea Lamu, maana Dave alikuwa ameachwa kule na mlimuona kule aliachwa. So wameenda kushughulikia. Na wakati mlikuwa mna watch hiyo camera, as in not camera, the video, mlisikia ule ofisa Katana kule Lamu alikuwa anasema hawaruhusiwi kunini kushida, wametoa video as in kushoot station ovyo ovyo. So I think walifika huko wakakataliwa kunini kushoot, ama wameshoot but ni ile kuchoka. Kando na kuchoka, Dave alipotea. So umekuwa ukimtafuta kwa jua ako wapi, imekuwa mambo mingi. So I'm very sure wakati walipatana na Dave waliona tu acha waongee, hata story na kuposta hakuna, at least ile kupotea furaha nini nini, yes, wapige sherehe wapati. Yeah. So guys, wale wanauliza maswali sijui nini, then kwa wale ambao walikuwa live, mkae mkijua pesa zilikuwa mzuri, maana mliona hata Deno akidance. Deno akadance akapeana 360. Ni kwa sababu ya nini? Juu hata Deno alikuwa ame give up guys. Kitu ya kwanza mnajua Deno hata alikuwa amekasirika. Wakati Deno aliingia kwa hiyo live jana, alikuwa amekasirika. But wakati zile pesa zilijaa kiwango fulani, at least akili ikaanza kurudi sawa na akarudi kuwa na furaha. Unajua hata anakasirika kwa nini? Ni mafans. Mafans as in, kuna mafans walikuwa wanasema sijui wachangie Deno anunue socks, sijui hana socks. Yaani kuna venye alikuwa attacked. Kuna venye watu walimuattack, but anyway, Deno I think ni yeye mwenyewe alitaka wamuattack. Cause ni venye alikuwa na behave weird weird. Sijui kama mtu alikuwa anaona, that's why alikuwa attacked. Hakufurahia kwa ajili ya kurushwa mawe. Guys, kitu yenye Deno hajui, ukiwa once wewe ni public figure, ukubali kurushwa mawe. Dave mwenyewe huwa anapigwa mawe, huwa anarushiwa mishale. So Deno alikuwa ana expect akuja hapa ati aitwe kababa kababa. Hakuna cha kababa. Once mafans wameona umemess kidogo, wanatoanga mishale. So that part haikumfurahisha, ilimkasirisha. Maana wengi walikuwa wanasema ni msaliti, wengine walikuwa wanasema ameongwa. Hata mimi niliona red flag mingi. So I was not alone. Hatukukuwa wawili watatu, tulikuwa like 80%. But anyway, wacha tuachane na hiyo story. Story ni about Dave. So kuanzia leo ama kesho, today maybe wataingia live guys, then mnajua Lamu ni mbali. So hata kama ni kusafiri, maybe wamekuwa wakisafiri leo, then mjue ku upload video. Hey, video inakulanga bundles guys. Once kama kuna video unaona wanekanga video like ya 40 minutes na wanaweza asubuhi na jioni. Maybe wameona wafike Nairobi watumie wifi. Juu ku upload video mtu wangu inakula bundles. So lazima wakuwe na pesa mzuri. Na unaona saizi hawana pesa vizuri kwa sababu zile pesa ambazo wamekuwa wakichanga, hizo ndio pesa zimeenda kufanya nini? Kusaidia Dave atoke kule Lamu. Then bado wanahitaji fuel, wanahitaji shelter, wanahitaji food, maji na mambo mengine mengi. Guys, mimi nitarudia nikisema, kwa wale ambao mnachanga pesa, maana watu wamekuwa wakora hapa YouTube. Kama ni kuchanga pesa guys, tumeni kwa namba ya Senior Dave direct. Na kama si kwa Dave, mtu alipewa okay ya kuchanga pesa ni Malaika ule peke yake. So mwache kutuma pesa ovyo ovyo, maana watu wanatumiwa pesa wanasema ni ya Senior Dave, but huwa watumi, hazifikangi huko, hawatumiangi Dave.
Mtu mwenye tunajua ni loyal peke yake ni Malaika, maana huwa anachanga na anazihesabu mkiwa pamoja naye na mnajua pesa ni ngapi. Na akituma huwa anaweka that amount yenye zilitumwa kwa nini, kwa community. So kila mtu azionee huko. Na kama mnaendelea kukulwa pesa nyinyi kulweni tu. Jana watu wakalalamika sijui wengine hawasaidii. Mimi guys, sitasema hata mimi mwenyewe nitachangisha, no. Mimi nikitaka kuwapiga support nitawatumia wenyewe. Yeah. Kama ni kuchanga, it's either nitume kwa Malaika ama kwa Dave. Na wenye mnatuma kwingine, shauri yenu. But guys, from today to expect good news. Not only good news, but wacha to expect Dave kwa kamera kuanzia kesho. Juu mnaona hata Dave mwenyewe si eti ni mgonjwa. Dave ako sawa, hata kama atapelekwa hospitali, maybe kuchunguzwa tu ile hali ya ubaridi, juu amekuwa akilala kwa simiti, amekuwa akitembea chini, then kula hajakuwa akikula vizuri. Kama ni kwenda hospitali maybe atakuwa anaenda tu kuchunguzwa mambo na afya hivi kidogo. Then saizi kuna baridi, huu msimu ni wa baridi, enda achunguzwe vitu kama pneumonia, kitu kama hiyo. Juu unajua huwezi gonjeka tu once. Then kule alipelekwa, mnaona kuna maji mengi, then that environment ni mpya kwake. So ku adapt hiyo environment hakuwa ameadapt. Na kama angekuwa ameiadapt, na kama hata ata-adapt that environment haitakuwa vizuri. Maana hajakuwa akilala vizuri. Hata nyinyi wenyewe mliona pale kwa simiti hakuja kuwa na chochote, alikuwa amesimama. Yaani mi the funny thing, mi hata kitu ilinishtua. Mnashika mtu, mnamweka cell, mnamfungia mlango, anakaa hapo ndani peke yake na bado mnamuongezea pingu. Hey, watu hata kama mko na ubaya namna gani. But anyway, OCS hatutaki kujua mambo yake, but hawatapenda maana Dave hataisha. Kuna huyu Penina, Penina na Hana. Penina akamtukana Hana, haezi zaa, oh, ashiki mimba. Hana akamlilia Mwenyezi Mungu, Samueli akazaliwa, na si Samueli peke yake, mfalme Samueli. Yes. So huyu Dave wasiona ati wamemshika, wakampeleka kule, wakamfanyia kila kitu, walimaliza. He's a king. Bado anarudi akiwa strong na lazima asafishe street na atasimama na ukweli na tutamsupport mahali tunaweza. Juu sisi fans hatuwezi simama naye kwa njia nyingine. Kazi yetu ni kumsupport kimaombi, kumsupport kifedha, kumsupport na mawazo. We, nimeshema sasa sijui ni lugha gani. So guys, mkienda kwa comment section, make sure hata kama hao vijana wanakosea, make sure una type kitu iko positive. Tusikuwe tuna type tu kila time nini negativity. But anyway, sasa hata kitu nafanyanga watu wanaongea vibaya ni kina Tycoon. Juu Tycoon vitu zenye wanapostingi hapo tena. But anyway, wacha tuwabebe venye wako na tuwaelewe. Maana Dave alishawapenda, hata si tukiwakataa hakuna venye itasaidia. Unless Dave mwenyewe akuja aseme it's enough. But mimi najua Dave hawezi waachilia. Kama wamesimama na Dave hawakutoroka hii muda yote, Dave hawezi waachilia. So guys, tungojee update, either waingie live ama video. So guys, tumesema Dave yuko salama, ni mambo tu ya hapa na pale ya na kusafiri juu huko ni mbali guys. So mshinde poa, mkuwe na siku njema. Bye guys.